Asubuhi mtazamaji wa Mlimani TV ya Chuo Kikuu cha Dar es Salaam. Karibu katika kipindi cha Mlimani Leo Asubuhi, ikiwa ni wasaa wa Jahara kama ilivyoada, na leo tutazungumzia mada ya mabadiliko ya tabia ya nchi na usalama wa mazingira. Na katika kujadili hilo leo tutakuwa na Baraka Lenga na Timothy Ndegwa. Wao watatueleza wanatokea wapi na wanajihusisha na nini, na tutazungumzia mambo mengi katika mada yetu ya leo ya mabadiliko ya tabia ya nchi. Jina langu ni Shakira Mtambo, tuwe sote mwanzo hadi tamati. Karibuni sana.
Asante.
Asante sana.
Tunafurahi leo kuwa nanyi hapa. Natumai mtazamaji atapata kufahamu mambo mengi sana kuhusiana na mabadiliko ya tabia ya nchi. Kwa kwanza tu tungependa kufahamu taasisi yenu ya We Don't Have Time inajihusisha na nini?
Naam, shukran sana. Kwa majina ni Timothy Ndegwa na nafanya kazi na taasisi ya We Don't Have Time. We Don't Have Time yajihusisha na kuwapa ule uelewa kwa watu na institution ama zile vitengo mbalimbali kuhusu mambo yanayoathiri mazingira ama ndio hiyo wanaita mabadiliko ya tabia nchi hapa Tanzania. So tunawapa watu uelewa, tunawafahamisha ni mambo yepi, ni sababu zipi ambazo zimetufanya tuwe mahali ambapo tupo kwa wakati huu, na ni yepi ambayo tunaweza fanya ili kuweza kujikinga na madhara ya mambo ya tabia nchi.
Tumepata uelewa wa kuhusiana na taasisi ya We Don't Have Time. Sasa mabadiliko ya tabia ya nchi tafsiri yake ni nini?
Mabadiliko ya tabia ya nchi ni kwa kimombo ni ile tunaita climate change. Climate change ndio hiyo ambayo yanatokana na tabia za zetu wanadamu ambayo tunafanya planet yetu ambayo ni Earth iweze kuwa uninhabitable ama unsustainable kwa kimombo, na ni kutokana na mambo ambayo sisi wanadamu ambao tumefanya. Na sasa taasisi ya We Don't Have Time ambayo head office yake iko Sweden na ofisi ya Afrika iko Kenya, ndio sasa ndio maana tuko hapa Tanzania tuweze kuwapa watu uelewa ni mambo yapi ambayo tutafanya ili kufanya planet yetu ama ndio Earth ile iweze kuwa mahali ambapo ni habitable kwetu sote.
Umezungumzia kwamba mabadiliko ya tabia ya nchi yanasababishwa na shughuli labda za binadamu. Pengine ni shughuli gani ambazo zinachangia kwa kiasi kikubwa kwa sasa hivi kupelekea mabadiliko ya tabia ya nchi
Naam, shukran. Jambo la kwanza ni ile ambayo tunaita kutumia fossil fuels. Naam, ile fossil fuels ambazo zinaachilia carbon ama ndio carbon zina emit carbon. Kuna kuwa na carbon emissions ambazo zina release carbon greenhouse gases ambazo zinapofika, ambazo zinapochangia kuleta ongezeko la joto ambayo inafanya kuwe na shida ambayo inafanya kama vile acidic rainfall inatokea, kwa sababu wakati ambapo hizo acidic rain, greenhouse gases kama vile carbon dioxide, sulfur dioxide zinapokuwa hewani zinazuia mianga ya mwanga wa jua kugonga kufika
kwenye uso wa dunia?
kwenye uso wa dunia, na sasa inafanya kuwe na ongezeko la joto. Naam.
Baraka, pengine unaweza kutupa kidogo na hizo shughuli nyingine za binadamu ambazo zinachangia mabadiliko ya tabia ya nchi.
Asante sana. Shughuli za kibinadamu ambazo zinapelekea mabadiliko ya tabia nchi ni shughuli zote ambazo kwa namna moja au nyingine zinapelekea uzalishaji wa gesi joto ambazo ndio hizi kwa Kiingereza wanaziita greenhouse gases. Na shughuli zenyewe ni pamoja na ukataji wa miti, kwa sababu miti tunasema kwamba zinafyonza hewa ukaa ambayo ni carbon dioxide. Kwa manake unavyokata miti moja kwa moja ni kwamba unapunguza kile kiwango cha hewa ukaa ambacho kilikuwa kikifyonzwa. Kwa manake unaongeza ile hewa ukaa inaongezeka katika anga hewa. Kwa inavyoongezeka manake inapelekea mabadiliko ya tabia nchi. Lakini pia shughuli zingine ni shughuli za viwandani, kwa sababu Viwandani ni kutokana na matumizi ya nishati inayotumika, kama alivyosema mwenzangu kwamba nishati inayotumika viwandani wanatumia mafuta ghafi kama petroli, dizeli, ambao moja kwa moja yanapelekea uzalishaji wa hizi gesi joto. Lakini pia shughuli nyingine tunasema ni utupaji wa taka ovyo, kwa sababu kama ushawahi kuona mara nyingi kwenye madampo kuna wakati kuna kuwa na fukuto, kwamba kunakuwa na joto joto. Lile sio joto tu la kawaida, maanake pale ni kwamba tunasema kuna hizi gesi joto, kuna gesi joto iko pale ambayo inaitwa kwa kizungu wanaita methane. Kiswahili chake hakiko vizuri, wanasema kwa Kiswahili wanaita methani. Umeona? Kwa hizo ni baadhi ya shughuli, lakini pia hata usafirishaji, tunavyotumia vyombo vyetu vya usafiri, magari, pikipiki, ni nishati ipi tunaitumia, kwa sababu ili pikipiki itoke sehemu moja kwenda sehemu nyingine au gari itoke sehemu moja kwenda sehemu nyingine inahitaji nishati. Kwa hiyo nishati tunayotumia tutakuja kujikuta kwamba tunatumia diesel, tunatumia petroli, ambayo yote hayo ni tunasema ni mafuta ghafi, fossil fuel, ambazo zinakuja mchakato wake wa upatikanaji wake unahusisha uzalishaji wa hizo gesi joto. Lakini pia vyombo vile vinapokuwa vipo katika kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine, tumekuwa tukishuhudia kwamba kunakuwa na moshi moshi ule unatoka. Ule moshi hatuwezi kusema moja kwa moja kwamba ni gesi joto. Lakini kwa nini tunakuwa na moshi ule? Watu wa sayansi wanajua kwamba unapochoma kitu, si ndio, kwamba kwenye mazingira ili kitu kiwake, si ndio, moto wake, tunahitaji nini? Tunahitaji oksijeni, si ndio? Kwa manake ule moshi unavyotoka mle, manake ni dhahiri kwamba kuna vitu vinaungua kwenye mchakato wa gari kuondoka au pikipiki, kuna vitu vinaungua, lakini kuna ukosefu wa oksijeni, si ndio? Kwamba something's burning under the limited amount of oxygen. Kwa manake kama unaunguza kitu under limited amount of oxygen, kuna gesi ambayo Kiswahili chake sijai kukipata, inaitwa nitrous oxide, ambayo nayo hiyo ni miongoni mwa hizi
Yes.
gesi joto ambazo zinapelekea uzalishaji wa ambazo zinapelekea mabadiliko ya tabia nchi.
Sasa athari za mabadiliko ya tabia ya nchi ni zipi?
Athari za mabadiliko ya tabia nchi zipo nyingi sana. Kwa mfano, kwa nchi zetu ambazo tunasema ziko kusini mwa jangwa la Sahara na Tanzania ikiwemo, tunasema kwamba shughuli zetu kubwa sana hasa kwa nchi yetu, wanasema 75% ya Tanzania tunategemea kilimo, na kilimo chenyewe ni cha kutegemea mvua. Kwa maana yake athari ni kwamba mvua, kuna baadhi ya maeneo watakuwa na mvua nyingi kupita kiasi, kwa hiyo tutashuhudia mafuriko, si ndio? Lakini kuna baadhi ya maeneo watapata mvua chache au hawatapata mvua kabisa, hapo tutashuhudia ukame. Kwa maana yake kama tukiwa na ukame tayari tushakuwa na athari kwenye kilimo, moja kwa moja tushapata mambo ya njaa, si ndio? Lakini pia athari zingine kwenye mafuriko, tumekuwa tukishuhudia uharibifu wa miundombinu, madaraja yanakatika, majengo yanaanguka, lakini pia hata magonjwa. Kwa mfano, sijajua wewe umezaliwa mwaka gani, lakini kwa kukuangalia naona kama 2000. Kwa mfano ukiangalia, ukifuatilia historia, maeneo ya Kilimanjaro na nyanda za juu kusini, Mbeya huko, miaka ya 2000 wenyewe kitu kinaitwa malaria walikuwa hawajawahi kukisikia, walikuwa wanakisikiliza kwenye taarifa za habari kwamba Dar es Salaam watu wanakufa kwa malaria, wapi watu wanakufa kwa malaria, lakini wao hicho kitu hawakuwa nacho kwa sababu ya ile baridi. Wale mbu wanaosababisha malaria sehemu za baridi hawawezi wakaishi. Lakini kutokana na mabadiliko ya tabia nchi kwamba kumekuwa na ongezeko la joto, na yenyewe sasa wale mbu ambao wanasababisha malaria kwenye mazingira yale ya kwao wanaishi vizuri sana. Kwa hiyo na wenyewe saa hizi ukienda Mbeya, ukienda Arusha, ukienda Kilimanjaro, malaria ni kitu cha kawaida sana. Lakini pia juzi juzi nafikiri 2019 Dar es Salaam tulikuwa na homa ya dengu. Sijui nimesema Kiswahili kizuri. Dengu ni dengu.
Dengu.
Dengu ni Kiingereza sijui dengu fever ya.
Ile watafiti wanasema ilikuwa ni sababu ya ongezeko la joto, si ndio? Ko madhara yapo mengi sana,
Timothy, kwa upande wako unaweza ukatueleza kidogo kwa uchache madhara ambayo yanatokana na mabadiliko ya tabia ya nchi?
Naam, shukran. Na mengi kakangu ameyazungumzia. Maybe naweza gusia machache kama vile kuna huo mlipuko wa magonjwa ambayo ametajia. Pili, kuna acidic, kwa kimombo tunaita acidic rainfall. Wakati ambapo hizo gesi zinapokuwa katika hewa na mvua inanyesha, rainfall ama hiyo mvua inaweza kuwa acidic na inaweza kuhitilafu, kwa kimombo tunaita the pH of the soil.
Mvua,
pH of the soil ni inafanya kwamba mimea ambayo inakuwa inaweza kuwa ni acid, inaweza kupata ile, inaweza kuwa ni ile tunaita carcinogenic. Inaweza kuwa carcinogenic na vile vile inaweza kuwa cancerous. So kuna hiyo increase of the, kunaweza kuwa na results of cancer, of cancerous cells. Unapata pale kuna watu wengi ambao wanakuwa wanaugua katika ugonjwa wa cancer. Vile vile kuna ile loss of the soil pH. Ile rutuba ile, Kiswahili kidogo cha kanganya.
rutuba.
Ile rutuba ile wakati ambapo kutokana na hiyo acidic rainfall inaweza kutampa ama inaweza kutampa na hiyo soil pH. Vile vile inasababisha kwamba mimea mingine inaweza kuwa si ya afya. Kuna wanyama ambao wameenda extinct, sijui Kiswahili kizuri ni kipi.
wamepotea.
Wamepotea. Mojawapo ikiwa ile dinosaur ile. Kwa sababu mazingira si habitable, si sustainable, inafanya kwamba hawa wanyama hawezi ishi hapa. So wanaweza kutokomea. So hayo ni baadhi ya madhara.
Mtazamaji, tunazungumzia mada ya mabadiliko ya tabia ya nchi na usalama wa mazingira, na tupo na Timothy Ndengwa na Baraka Lenga wanatokea taasisi ya We Don't Have Time. Sasa tumezungumzia mambo mengi, tukirudi tena katika kwako Baraka, kwa nini tunahitaji kupaza sauti katika swala la mabadiliko ya tabia ya nchi ili kuchochea usalama wa mazingira?
Tunasema kwamba kwa sababu tunahitaji kupaza sauti zaidi, kwa sababu mabadiliko ya tabia nchi ni swala linalohusu maisha ya kila mtu, na taarifa mbalimbali za wanasayansi zimeonyesha wazi kabisa kwamba kama tusipochukua hatua mapema sana, kwamba hali hii inaenda kuwa mbaya zaidi ya ambayo tunayo saizi. Kwa mfano, kwa saizi ukienda Kunduchi kuna sehemu ambapo wafanyabiashara walikuwa ni kama sehemu ya gulio, kama soko. Saizi lile eneo watu wa Kunduchi hawapo pale kwa sababu ya ongezeko la kina cha bahari, maji saizi pale. Ukiwa unaenda ukipita hii Obama Drive Road, kama unaenda mjini, si ndio? Kuna sehemu ukipita utaona wamejenga ukuta serikali, si ndio? Ile ilikuwa ni beach tu ya kawaida, ni fukwe ya kawaida, lakini saizi maji yanafika kule, na walifanya vile kudhibiti kwamba maji maanake alikuwa anakuja hadi barabarani. Ukienda Bukoba walikuwa na fukwe moja inaitwa Kiolela. Ile Kiolela saizi beach na yenyewe saizi haipo kwa sababu ya mabadiliko ya tabia nchi, kwamba maji yameongezeka. Ukitoka pale ukienda Rufiji kuna kisiwa kilikuwa kinaitwa Fungula Nyani. Kile kisiwa saizi hakipo, kuna watu walikuwa wanaishi, kimemezwa kwa sababu ya mabadiliko ya tabia nchi. Ukienda Pangani, Maziwe, Pangani, Fungula Nyani, Rufiji ya ukienda Pangani kuna kisiwa kilikuwa kinaitwa Maziwe. Kile kisiwa saizi hakipo kwa sababu ya mabadiliko ya tabia nchi. Ukienda mlima Kilimanjaro wanasema theluji yake imepungua kwa 80%, si ndio? Kutokea sijui mwaka 1900 na ngapi mpaka saizi, ni kutokana na ongezeko la joto, mabadiliko ya tabia nchi.
Kama alivyosema kakangu hapa kwamba ni dynasty.
Dinosaur.
Ya, kuna hao viumbe walikuwa wanaitwa dynasty, si ndio? Saizi hawapo, ni kwa sababu ya mabadiliko ya tabia nchi. Manake kama hali ikiendelea hivi, ni kwamba hata sisi binadamu wenyewe tunaenda kupotea kwa sababu ya mabadiliko ya tabia nchi. Kwa suluhisho ni kwamba, kwa sababu ripoti zimeonyesha kwamba kwa zaidi ya 90% kwamba binadamu ndo kutokana na shughuli zake ndo amesababisha mabadiliko ya tabia nchi. Kwa ni lazima sisi wenyewe binadamu tuchukue hatua, kama ni kuangalia namna kuzifanya hizo shughuli zetu kwa namna ambayo ni endelevu, namna ambayo ni sustainable, au kama hatuwezi tuachane na hizo shughuli, tuangalie shughuli zingine ili kuweza kuweka dunia yetu sehemu salama na sisi wenyewe kujiweka katika sehemu salama ya kuishi.
Unadhani wananchi wa kawaida wanaelewa kuhusiana na mabadiliko ya tabia nchi?
Naweza kusema ndio wanaelewa, kwa sababu kama mwananchi wa kawaida shughuli yake kubwa ilikuwa ni kilimo, si ndio? Kwa Tanzania tunasema shughuli zao kubwa ni kilimo, si ndio? Na alikuwa anajua kabisa kwamba miaka ya 90, kwa mfano mimi kijijini kwangu wazazi wangu walikuwa wanalima misimu miwili, si ndio? Saizi hawalimi misimu miwili, wanalima msimu mmoja. Sasa naweza kusema wanaelewa, pamoja na kwamba japo wenyewe wanajua kwamba labda ni mambo ya Mungu, Mungu labda anatuadhibu na nini. Ko ni swala la mkiwemo mwenyewe wadau, vyombo vya habari, wataalamu na kila mmoja kwa nafasi yake, kwamba anaweza kujitahidi kufikisha ujumbe huu kwamba kila mmoja achukue hatua kwa nafasi yake.
Timothy, unafikiri nini kifanyike ili kuchochea usalama wa mazingira sasa? Kwa sababu tumeona mabadiliko ya tabia ya nchi yana athari, ndio sasa nini kifanyike?
Ni washikadau mbalimbali waweze kuchangia katika mjadala huu. Kwa mfano, mojawapo ya mambo ambayo ningependekeza ni kwamba katika vyuo vyetu tuweze kuwa na somo la mazingira. Umuhimu ya hii itakuwa ni kwamba watoto ambao watakuwa wanasoma hili somo watakuwa wakijua umuhimu wa kulinda mazingira. Hivi kwamba hata wakiwa wakubwa itakuwa ni rahisi kwao kuweza kuyatunza mazingira. Kwa hivyo tutakuza kizazi ambacho kwa kimombo tunakiita they are environment conscious. Watakuwa wanaweza kuyalinda mazingira vizuri. Pili ni kwa viwanda. Maybe waambiwe kwamba kabla wa dispose ama wa dispose ile waste yao, ni vyema kwanza wa treat such, vile kwamba wakati ambapo itakuwa released haitakuwa na madhara kwa mazingira. Ya pili ni wanasiasa wetu. Hebu katika wanapojadili mijadala, hebu waweze kuweka sera ama sheria ambazo zinaweza kuhakikisha kwamba masuala ya mazingira yametatuliwa vizuri, na wale ambao watapatikana wanakiuka hizi sheria waweze kuchukuliwa hatua. Tatu ni ile kwetu sasa kwa the public ama kwa jamii kwa ujumla, tuweze kuchukua kama juhudi yetu sisi wenyewe, jukumu letu sisi wenyewe, kwamba kwa uelewa huu ambao tumeupata sasa, tuweze kuchukua kama ikiwa ni hata something personal, jambo la mtu binafsi, tuweze kufanya mambo ambayo yanaweza kulinda mazingira yetu.
Mtu binafsi.
Na naamini tukiweza fanya hivyo, tutaweza kuwa na a more sustainable environment. Naam.
Sasa kwa kumalizia, taasisi yenu ya We Don't Have Time kwa hapa Tanzania ipo maeneo gani, na kama mtu anataka kuwatafuta anaweza kuwapataje, pengine kama mnatumia mitandao ya kijamii?
Naam, shukran. Tupo katika mitandao ya kijamii, tupo kwa inaitwa Facebook. Pia tuko na platform yetu tunaita We Don't Have Time ambayo iko pale kwenye Play Store na Google Store. Aha. So pale kwa hiyo platform yetu tuna vigezo vitatu. Moja ambao tunaita ni ambazo tuwafanya kazi nazo. Tunapeana reviews kwa mambo ya mazingira.
Ya mazingira.
So ya kwanza ni Climate Love. Climate Love yafanyaje? Unaandika review ambayo yasifu watu ambao wanafanya mambo mazuri kwa mazingira. Tuseme maybe kuna watu ambao, kuna kampuni ya organization fulani ambayo yahamasisha watu kupanda miti. Hilo ni jambo mzuri kwa mazingira. So unaandika review ukiwapongeza. Hiyo ni Climate Love. Climate Idea nayo ni ile ambayo unapeana wazo ni vipi watu wanaweza kufanya ili waweze kuboresha mazingira yetu. Nayo ya tatu ni Climate Warning. Climate Warning ni ile unaandika review ambayo inaonya watu ambao wanafanya jambo ambalo lina affect mazingira kwa in a negative way. So tupo katika hiyo app yetu iko pale Google Store ama Play Store. Inajiita We Don't Have Time. Uingie pale pia itakusaidia pia kupata uelewa kwa sababu ni platform ya it's a global platform. So utaweza kubadilishana mawazo na watu wote ulimwenguni. Facebook tupo, utaweza kutupata pale We Don't Have Time. Pia Instagram tupo na nasikia Tanzania hapa Instagram ndio watumia sana. Pia Instagram tupo, ukitutafuta We Don't Have Time utatupata. Na kama tusemavyo katika We Don't Have, taasisi yetu ya We Don't Have Time, pamoja sisi ndio suluhisho kwa janga la mazingira.
Shukrani sana Timothy Ndengwa pamoja na Baraka Lenga kwa kufika katika studio za Mlimani TV, na natumai mtazamaji ameweza kuelewa mambo mbalimbali kuhusiana na masuala ya mazingira.
Asante sana. Asante sana.
Basi hadi kufikia hapo ndio tunahitimisha Jahara pamoja na Mlimani Leo Asubuhi. Nikukumbushe tu ulikuwa nami Shakira Mtambo, lakini tulikuwa tunazungumzia mada ya mabadiliko ya tabia ya nchi na usalama wa mazingira. Hadi wakati mwingine, kwa heri kwa sasa.
Asante sana.